Habari ya maafisa.
Mzuri.
Asifiwe sana.
Eh?
Thank you very much.
Yes.
Yes, kuna emergency imetokea, ningependa usaidizi wenu.
Kidogo, we ni nani?
You mean you don't know me?
Nakujuaje?
Kwani mnajuana?
Simjui.
Okay, anyway. Mimi ni Pastor Kennedy. Mimi ni mchungaji hapa Kona Mbaya. Kuna jambo ambalo limetokea kwa kanisa, ningependa usaidizi wenu.
Tukusaidiaje sasa?
Kuna kijana amechukua vyombo vya kanisa. Sijui anavipeleka wapi.
Mlikuwa mshapiga sherehe ama?
Sio vyombo sahani, vikombe, hapana. Vyombo vya kupaza sauti, yani vipaza sauti.
Sound system ndio imeibiwa. Si ungesema sound system, unajua kusema vyombo, vyombo ni kama sufuria, hot pot.
Swahili kitukuzwe my friend. Anyway, kijana nilimtuma hapo kwa store atoe vitu hivyo vyombo alete kwa kanisa tuanze function. Lakini nimemngojea for some time. Kidogo kidogo muumini anakuja ananiambia amekutana na kijana huko shopping center. Sijui anapeleka hizo vitu wapi, amekutana na yeye sijui anazipeleka wapi. Please, tafadhali naomba tu munisaidie tumfikie kabla hajaenda mbali please.
So ulimtuma vyombo apeleke kwa kanisa.
Alete kwa kanisa.
Na yeye akapeleka kwa shopping center huko.
Sijui anapeleka kwa shopping center ya nini, wamekutana na yeye, I don't know.
Alafu nikuulize kijana na wewe mko na uhusiano gani?
Ni kijana wa kanisa.
Eh?
Yeah, ye is the one who takes care of hizo vyombo.
Eh.
Yes.
Oh, sawa sawa.
Yes.
So anaitwa nani?
This boy is called Edward.
Anaitwa Edward nani?
Nyathi iluongo ni Edward ng'a yawa.
Ati?
Andika tu Edward, write Edward. Lakini namjua sura kabisa kabisa.
Alafu wewe jina yako ni gani?
This is Pastor Kennedy standing in front of you.
Ah, sasa umefanya vizuri. Umekuja mpiga ripoti hapa. Sasa hii ni OB nakuandikia. Utachukua hiyo OB uende uongojee pale, alafu tukipata askari tutakutuma waende kusaidie.
Tutafute tena nikae. Why?
Z.
I mean, why should I wait? Mko hapa wawili, I mean, ni nini mnafanya wawili hapa? One of you can help me.
Ile tunafanya hapa ni tunachoma mahindi hapa, tunangoja hivi na tukule. Tumia akili bana. Wewe hapa tunafanya kazi, swali gani unauliza?
Afande, ni kama haelewi. Please, this is an emergency. Huyu kijana anaenda na hizi vitu sahi, please.
Nitakusaidia. Na vile mwenzangu amekuambia enda kidogo ungoje pale, si uko na upi ngoje.
Oh, you wanafanana.
Lakini hapa amenichongoa ati tunafanana na wewe. Ai.
Dada Carol.
Yes.
Vile tulikuwa juzi kwa chama, pesa uliangaona vizuri, pesa haikukua.
Eh. Mm.
Hmm?
Mm.
Hii pesa itakuja kupotea kwa chama.
Ni, ni kweli?
Inataka tufuatilie sana. Hebu kidogo ninaona kama mtu kama nani, Edward hapa. Ameweka crusade ama ni nini naona. Ndio juzi hata hatukufanya kanisa kwa sababu yake. Ai, hao watoto watatuhangaisha.
Hey.
Pastor, habari ya leo? Tafadhali nimeona Edward ameweka crusade kwa hii kiwanja. Unaweza tuma secretary wa kanisa ama treasurer akuje tuone hizi vyombo nikaa kama zile zetu, hata nikiziangalia vizuri sana. Niko tu hapo bado niko hapo nimesimama. Mwambie akuje tu, tunaona hizi vyombo vile nikiziangalia vizuri ni zile zetu za kanisa. Hao watoto wanatuhangaisha kwa kanisa. Wanabeba vitu zetu kwa kanisa, hata leo hatukufanya kanisa leo.
Mm.
Hata niwewe kwa natafuta. Nakuuliza inaendaje hapa?
Si wache nipeane hii file hapa alafu ndio tuende kwa ofisi.
Ah, hapana, si nimeenda hivyo kuongea naye, hakuna kitu anabonga, lakini kuna vile nimekuona ukikuja naye mkicheka, kwani nini inaendelea?
Cause hakuna kitu mbaya inaendelea.
So amekuja kuambia nini?
Now, na hata reason nilikuwa nimesema ukuje tuongee ni kwa sababu your missus ana feel kwamba most of the time you're away from home and from the family.
Juzi ndangi home sasa mimi.
No, no, no. So anaomba kama unaweza pewa transfer uende ile police station iko karibu na nyumbani.
Yeye kuja kuniomba transfer kama nani?
Abdi, mi nitasema her side of the story. Ameniambia she's a teacher na kusecure transfer ijakuwa hivyo rahisi. So alikuwa anafikiria labda wewe ndio inaweza kwa mwepesi. Nikamwambia si hivyo rahisi, anafikiria transfer zetu hazioperate hivyo, lakini ile tu kitu ningekuomba ile ana feel ni time yako na familia ni limited sana, but nimemuexplainia hii kazi yetu ni ngumu. I mean the schedule is tight. Na unajua we are working all round, eh? Sometimes nimemwambia we even work for 24 hours. This is an essential service.
So nikuulize vitu kama hizo angeniita mimi mwenyewe aniambie kama bwana yake, cheki anakuja kuambia wewe. Alafu kwanza vitu za home analeta job kufanya nini hapa?
Kidogo si kumhoji sana kuhusu kile amekuambia na kile umemwambia, but ile kitu tu ninaelewa ni alikuwa anatafuta usaidizi Na nimempatia usaidizi kwa sababu pia anatafuta usaidizi kwa mtu ambaye anapenda. It was out of love. She's concerned that time yako na watoto, time yako na yeye ni kidogo.
Hao watu sio wanakuangaje? Mimi anataka nikae kwa nyumba na watoto ndio wanikule ama?
Hapana, hajasema hivyo. Ile kitu pia mimi ningekuomba. Kuna ile time tunapataga kale ka off ama zile siku hauko job, kimbia home, cheki familia, make sure tunafuatilia vile watoto wanasoma, fika hata shuleni, at least just kuwa at
Muri ameniambia hapa ati amekuja akaanza kusema hapa, oh, mimi sio siogangi, sijui nanuka kiatu. Hizo mambo gani anakuja kusema hapa kwa job?
The lady hata hakuwa na shout, amekuja calmly akijua ile kitu anataka. Ameletwa kwa ofisi yangu na tumeongea, na by the time hata tukitoka hivi tulikuwa tumetoka canteen na amenielewa. Nimwambia anafaa tu kuongea nawe na aelewe kazi yetu ni ngumu, masaa ya kazi ni mengi.
Nimemwambia hiyo Si nikwambia alikuwa Alikuwa kamli.
We Morio. Nini umeniambia hapa vile nimekuja?
Ngoja alipokuja.
Hii ni yenu eh. Can I leave?
Unajua madam alipokuja sasa, alafu nikaona ni kama kichwa yake inasema hizo vitu nilikuwa nafikiria.
I'm done, eh?
Sawa. Morio, Unanifanya hapa kama mjinga.
Madam atakunia.
Nini umeniambia vile nimekuja hapa?
Unajua madam alikuja hapa ni kama mtu amekunywa kitu.
Ah, sikiza Morio, nataka tu urudie vile ulisema vizuri. Nini uliniambia Morio?
Unaniumiza.
Nakuumiza nini? Nini uliniambia?
Abdi, I can't breathe. I can't breathe.
Nini uliniambia?
Unaninyonga kiuno.
Hii ni kiuno nimeshika?
Ni shingo.
Nini ulisema?
Nilisema.
Afande, amepatikana.
Amepatikana.
Amepatikana. Nimepigiwa simu na Edward.
Edward nani? Who's Edward?
Ule wewe alikuja kuripoti saa hii ameingia.
Nikuulize.
Oh, ukija na wa vyombo, sound system.
Nikuulize. Wewe ni afisa ama wewe ni ngiri?
Wewe wacha matusi sasa.
Wewe usiongee mbaya, unasikia?
You forget, I mean you forget so fast.
Tuzoeane hapa, unasikia?
Nimetoka tu hapa sasa, kijana amepatikana hapa shopping center ameweka crusade. Please, tuendeni tumpate kabla hajatoka.
Sasa kama nimemshika singemleta tu hapa mara moja.
Ni kama elewi. Afisa, this is an emergency please. Kijana ameweka crusade hapa shopping center, tuendeni haraka.
Fanya hivi, kuru. Jamaa atatafuta tu mtu hapa tumpeleke umsaidie.
Sawa, wacha ni
Please amsaidie. Asante.
Hata tuandamane.
Ah, chukua hii.
Okay.
Hii ni yako.
Ndugu na dada, mumekaribishwa katika ibada ya leo. Upendo wa Mungu ni wa jana, leo na hata milele. Leo ndio siku ya Bwana, leo ndio siku ya baraka, leo ndio siku ya mvua ya Bwana, leo ndio siku ya upendo wa Bwana. Leo Bwana atawabariki.
Wewe. Kuja. Wewe. Hizi ni vitu zako.
Unachukua vyombo vya kanisa unakuja kufanya nayo nini hapa?
Hizi vitu nimechukua tu nifanye ibada.
No! Kwa nini hata kama uko na shida unachukua vitu bila permission?
Niko na shida tu, ni shida tu, niko nahitaji pesa.
Edward, wewe ni mwizi.
I am not a thief.
Katika neno hata siku moja mimi nilikufundisha kuiba?
Tafadhali mbinguni inakuona. Mbingu ya Bwana inakuona. Inajua kwamba mimi nilifanya tu kwa utu wema.
Umeokota pesa ngapi?
Tumefanya present worship na prayer.
Pastor, hatuko hapa kwa hizi maushuhuda mingi hapa.
Unatupotezea wakati.
Kuja, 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 kuja. Kuja hapa.
Just a minute, just a minute, officer. Edward, kuja hapa. Kwa nini unachukua vyombo vya kanisa? Unakuja nayo kutafuta pesa?
Ni shida pastor. Sasa ningefanya nini rent na mtoto kwa nyumba na chakula? Ningefanya nini? Na ningefanya tu ibada labda nirudishe hizi vitu kwa kanisa. Naomba tu nisamehe mchungaji. Nisamehe.
Tukose kukula neno kwa sababu yake.
Ni sawa, ni sawa. Nimesikia. Neno litaendelea. Sawa sawa. Nimesikia neno litaendelea. Edward, neno liendelee.
Sawa, sawa basi.
Sawa. Now, wewe.
No, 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 no.
Funga hizi vitu, funga hizi vitu. Funga hizi vitu. Unajua tunakushika kwa makosa ya kuibia pasta wako, alafu wewe unafanya mkutano illegal kwa sababu hauna permit yoyote, maana hauna kanisa katika hii area.
Nimeongea na pastor, nimeongea na pastor, nimeongea na mchungaji.
No, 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 no. Afisa, it's okay, it's okay. Change of thought and plan. I've decided to withdraw the case.
Okay, ni sawa ume withdraw kesi, but amefanya illegal meeting.
Yes.
Sasa tunamshika kwa sababu ya illegal meeting.
Oh, I know, I know, I know, but now it will have to be legal. Now I'm here, I'm the pastor, and now lazima Peleke neno mbele.
Na wewe ndio utuleta hapa ati huyu amekuibia.
Pastor, sisi hauwezi kututoa station kukuja kufanya kazi
Usijali.
Kazi hiyo
bure.
Si kazi bure. Kesi ni yangu na niko na right ya kuwithdraw.
Yes.
Na hamtafanya kazi bure. In fact, sasa ndio mko na kazi. One, muta provide security. Two, nyinyi hata ndio mnafaa mkuwe kwa hii mkutano zaidi kuliko kila mtu.
So hii ni kazi umetuleta hapa.
No, no, no. You should receive the word. Hata angalau mupate kujirekebisha. So Edward, tuendelee na kazi.
Amen.
Weka, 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 weka.
Amen.
Weka, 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 weka.
Amen. Sasa pastor, ulituambia kwa kanisa vitu iliibiwa.
Anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka mbio, anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka mbio, anatoroka mbio. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, anainama, anainuka.